Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Utukufu kwako e Bwana. Sura ya 8 aya ya kwanza hadi aya ya 10. Katika siku zile, kwa vile ulivyokuwa mkuu tena ule mkutano, nao wamekosa kitu cha kula, Yesu aliwaita wanafunzi wake akawaambia, nawahurumia mkutano, kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami, wala hawana kitu cha kula. Nami nikiwaaga waende zao nyumbani kwao hali wanafunga, watazimia njiani, na baadhi yao wametoka mbali. Wanafunzi wake wakamjibu, je, ataweza wapi mtu kuwashibisha hawa mikate hapa nyikani? Yesu akawauliza, mnayo mikate mingapi? Wakasema, 7. Akawaagiza mkutano waketi chini, akaitwaa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake wawaandikie. Wakawaandikia mkutano. Walikuwa na visamaki vichache, akavibariki, akasema wawaandikie na hivyo pia. Wakala, wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7. Na watu waliokula wapata 4,000. Akawaaga. Mara akapanda chomboni pamoja na wanafunzi wake, akaenda pande za Dalmanuta. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sehemu ya maandiko matakatifu inadhihirisha na kuonesha wema wa Mwenyezi Mungu na uzuri wa mpango wake wa milele, kwamba Mungu anayajali na kuyalinda maisha yetu. Tumesikia Kristo Bwana akisema, ninawahurumia makutano kwa sababu yapata siku tatu wamekaa nami. Sehemu hii ya maandiko matakatifu inaonesha wazi na kudhihirisha kwamba daima Mungu anatupenda, Mungu anayahangaikia mahitaji yetu ya kila siku. Ndiyo maana katika maandiko matakatifu anakiri wazi akisema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mengine yote mtazidishiwa. Hapa waliokwenda kumsikiliza kupata mafundisho waliweka tumaini lake katika ule ufalme aliokuja kuutangaza. Njaa yao inapata kuponywa, inapata suluhisho katika yeye mwenyewe. Hivyo anasema ninawahurumia, na kadiri ya mazingira tumesikia anawataka wafuasi wake wawe sababu au wawe chanzo cha kuleta furaha na heri kwa watu. Wao wanasema, tutawezaje kuwalisha watu hawa? Tuna visamaki vichache tu. Na hapa pia tafakari mpendwa, kwa Mwenyezi Mungu anaanzia pale tulipo. Yale tulionayo ndio tunamrudishia Mungu, na katika wingi huo anayabariki. Mpendwa, Yesu anatualika kwamba tumtolee yale tulionayo kwa moyo wa shukrani. Hayo ndiyo yanabarikiwa na kuwa sababu ya furaha na kuleta amani kwetu. Mpango wa Mwenyezi Mungu ni wa milele. Hivyo yeye anatuona, yeye anatufahamu, tusiwe na wasiwasi. Mahitaji yetu ya kibinadamu ndiyo hayo. Tuna kiu, tuna njaa, tunakumbwa na vishawishi, lakini tuweke tumaini letu kwa Kristo Bwana, ili yeye mwenyewe Kadiri tunavyomtafuta ndivyo hivyo ambavyo anazidi kutuinua. Katika mfano huo kwamba katika yale waliokuwa nayo ndiyo ameyabariki na watu wakala wakasaza. Mimi na wewe pia tunayo mengi ambayo tunaalikwa kuyaleta kwa Kristo Bwana. Wewe baba, wewe mama, ilete familia yako kwa Kristo Bwana. Shiriki katika maisha ya jumuiya, shiriki katika maisha ya sala, shiriki katika mafungo na semina. Ile imani japo ndogo kiasi hicho, tunapomwendea Kristo, hapo ndipo anazidisha hiyo imani, anaikuza zaidi, na mwisho tutarudi nyumbani kama ambavyo tumesikia hawa wamerudi wameshiba. Kushiba huku tukuone pia katika muktadha wa kiroho. Roho zetu zinapaswa kushibishwa kwa neno lake, kwa njia ya mafungo, tushibishwe kwa sakramenti zake, na hatimaye turudi katika jamii tukiwa watu wanaowaunganisha wengine kwa kifungo hicho cha upendo. Mpendwa mtazamaji, mara kadhaa maisha yetu katika familia yamekumbwa na misukasuko. Mwovu Ibilisi anataka kuimega taasisi hii ya familia. Kidogo tu ambapo mama katika kupika yawezekana chumvi imezidi, isiwe sababu ya baba kuaha, kuja juu, kuleta magomvi. Tuone uzuri huo kwamba katika kile kidogo ambacho kipo, tunapoketi katika tafakari hiyo, amesema aliwaketisha chini, na sisi kama familia, yanapokuja hayo ambayo tunasema ni mawimbi na changamoto, tuketi chini tuweze kuyazungumza kwa pamoja. Familia inayodumu pamoja katika sala itadumu pia katika maisha ya kila siku. Tumuombe yeye ambaye yu katikati yetu daima, kama anavyotufundisha akisema, siwaombee hawa watoke ulimwenguni, bali waweze kuushinda ulimwengu. Na sisi mazingira yetu tuyamudu, tuyashinde katika maana hiyo, ili tunapoketi yatupe utulivu, kama ambavyo hawa makutano waliketi katika wingi huo na Kristo Bwana akasheneza neema zake kati yao. Na mwisho tuombe hasa hilo paji la imani. Hawa hawakubanduka kwa Kristo. Jua kali, njaa haikuwafanya watengane na Kristo. Hivyo maneno ya Mtume Paulo yanatimia pale anaposema, ni nini kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa? Ni kiu? Vishawishi? Hatari? Haya yote hayawezi kutenga na upendo wa Kristo. Kama hawa makutano walibaki na Kristo, na kwa sababu yeye ndiye mweza wa yote, anawabariki na kuwalisha, na kwa njia hiyo yale yaliyokuwa ni madonda, yaliyokuwa ni mapungufu, wanapata aweni. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tuombe imani thabiti ya kubaki na Kristo, yeye anayejua na kutambua hayo yaliyo mahitaji yetu. Maandiko matakatifu yanamalizia akisema, haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Hivyo tunalazimika kwa watu wa sala, tunalazimika kwa watu wa imani thabiti. Kwa njia hiyo yeye anatukuzwa. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.